Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Hatimaye mabasi ya daladala huko Buza jijini Dar es Salaam yameanza kutumia kituo kipya cha mtaa wa Amani na hivyo kuondokana na tatizo la madereva wa mabasi hayo kukatisha safari zake. Hata hivyo, kuanza kutumika kwa kituo hicho kumeelezwa kwamba kutachangia serikali kuongeza mapato yake, huku madereva wa mabasi hayo wakieleza changamoto ya miundombinu ambayo bado haijakamilika.
Tuseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, halmashauri kidogo imesikia kilio chetu, kwani hapa wakati tuna swala lile la corona walijaribu kufikia mashimo yote yaliyokuwepo katika kituo kile, na sasa hivi naona wametuletea nguvu kidogo ya kutosha ya askari wetu wa jiji hawa kuelekeza magari yote yaweze kuingia pale, lakini tunajua hakukosi malalamiko madogo madogo, lakini ili uweze kuona changamoto ni wewe uweze kuanza kazi. Tunashukuru gari zinaingia pale na tunaamini mambo mengine yote yatakwenda sawa. Sisi kwanza tuwaombe na tuwashauri madereva wafuate sheria, wafuate taratibu. Tumehangaika kwa ajili ya kupata kituo kile ili wawe na sehemu maalumu ya kugeuzia, lakini si hivyo tu, ili waweze kuichangia na serikali.
Kitu ambacho kifanyike, mamlaka kama manispaa ya Temeke iweze kuzungumza na TANROADS au TARURA, nafikiri wa idara za barabara zile, ili waweze kuona kama kuna uwezekano wa kuweza kufunga zile stendi zilizopo hapa karibu na hii stendi, ili mabasi yaweze kufika vizuri na waweze kulipa kodi ya serikali.
Kiwastani sisi tumeridhika na tumefurahi, ila tu tunachoomba kwamba miundombinu ya kituo chetu kiboreshwe ili mradi na sisi tuonekane tuko mjini. Kukatisha ruti sio kwamba watu hawakatishi ruti, isipokuwa watu miundombinu ya huku abiria wetu wengi hawajapazoea.